Tuyaite trials, mtoto wake. Amen. Na unajua kama ingelikuwa ni mimi, pengine ninaweza komboa watoto wangu sana kutokana na hali gumu. Ninaweza wakomboa sana. Lakini opposite ya Mungu, saa zingine kuna wakati Mungu huanga anaruhusu magumu yatukute. Imagine. Kuna wakati huanga anaruhusu. Yeye ni Mungu. Na ukiona kitu kingine, ukiona kitu ambacho Mungu anaruhusu kikukute, kuna manufaa yake. Iko na manufaa. Bwana asifiwe. Juzi nimeangalia hii lion Shiba. Nimeiangalia jinsi inavyo train watoto wake, nikashangaa, nikashindwa. Hii kweli kuna wazazi wanakuanga bila huruma. Lakini nikajua ukaona mzazi akiruhusu jambo nzito na jambo gumu likukute na anaruhusu, behind it iko na manufaa. Iko na manufaa. Juzi nimeona lion akichukua katoto kake na nakaweka kwa mto yenye imefurika maji. Na nilikuwa I was just wondering, sasa ni nini hii huyu mzazi anafanyia mtoto? Hapo ndio nilijua ya kwamba mwanashiba kufanyika mwanashiba, wacheni niwaambie, huanga amepitishiwa katika training. Na mwenye hupitishia yeye katika training sio mwingine, ni mzazi. Ni mzazi. Mkaona eagle vile huanga anaenda juu, hakuna inaitangwa aje? Hakuna ndege. Hakuna ndege ambaye huenda juu kuliko eagle. And let me tell you, vile hii eagle inavyotrainiwa kwenda juu na kukuja chini, I'm telling you, vile inahuanga inafunzwa kuenda juu na kukuja chini is not a very good training. It's not a very good training. Na mwenye anafanyaga hii training sio mwingine, ni mzazi. Ni mzazi. Ile mzazi wa eagle, vile eagle hu train watoto wake, I'm telling you, anawa train the hardest way. The hardest way. Ndiposa siku ya leo kanisani tunajifuzanga na eagle. Tunajifuzanga na eagle kwa sababu ya mangumu ambaye yeye hupitishiwa na wazazi ili ahitimu kuwa a qualified eagle. Bwana asifiwe. So Mungu ni mzazi. Mungu ni mzazi. Na kuna mambo huanga anatupitishia ili atufanye eagles in his kingdom. Are we together? Bwana asifiwe. Let me tell you, tukaondolewa mambo zingine, hiyo magumu, ukaondolewa hiyo, you can't become a good eagle in the house of God. So kuna mazuri ambayo inaunganishwa, huanga imeunganishwa na mazito, na mambo mazito. Kuna mambo mazuri ambayo inapelekanaga na kupitishiwa katika hali nzito na ama katika mangumu na Mungu. There is benefit. Bwana asifiwe. Are we together, people of God? Hallelujah. Ambia mwenzako, hata kama uko katika hiyo hali, kuna mazuri itakayofuata. Bwana asifiwe sana. Nashukuru Mungu siku ya leo kwa sababu ya that climate. Leo kuna climate ambayo pengine unaweza ukaona kama ni ngumu, lakini mimi ninajua sio ngumu kwa sababu tuliomba kesha. Kwa mkesha tuliwaombea sana. Mimi ninajua hakuna ugumu, shetani ameshindwa kwa jina la Yesu. Hallelujah. One of the benefits ya hardship in life, one of the benefits ya hiyo hardship, that trials, is that God's power is being manifested through that situation. Na ni hii nilihubiri last time. Kuna kuthibitishwa, kuna kuonyeshano ya kwa nguvu za Mungu wakati ambapo mmoja anapitia katika magumu. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Kuna nguvu ambayo Inaonekananga wakati ambapo wewe unapitia katika magumu. Bwana asifiwe sana. Amen. In the book of John chapter 9 verse 1 to 4. In the book of John chapter 9 verse 1 to 4. Na leo nitazungumza na nitasoma maandiko sana, lakini nitakimbia. Nitakimbia. Inasema hivi, tusome sisi wote. Leo mtanisaidia kusoma, na tukisoma sitakuwa ninakawia hapo. Inasema, as he went along, he saw a man behind a bride from the birth. Hiyo ni magumu. Tuendelee. His disciples asked him, Rabbi, who sinned, this man or his parent, that he was born blind? Neither this man nor his parents sinned, said Jesus. But this happened. Tusome sisi wote sasa hii. But this happened so that the work of God might be displayed in him. Nataka yenye inasema so that God may be glorified. So that God may be glorified. Ama so that the power of God may be manifested. Bwana asifiwe. Hallelujah. Inasema bado hii inasema the work of God might be displayed. Bado liko sawa. Bado iko sawa. The works of God. Hebu tusome na Kiswahili. Inasema aje hiyo? Hallelujah. Tusome hii sasa. Tusome kutoka hapa. Jesus answered, this happened so that the power of God could be seen in him. Amen. Hebu imagine. Hebu imagine. Wewe kaa tu hapo, asante. Hebu imagine. Yaani Mungu aliruhusu mtu azaliwe akiwa kipofu. Mungu aliruhusu mtu atoke kwa tumbo la mama yake akiwa kipofu. And you understand ile changamoto sasa yule mtu ako naye. Una understand mzazi akizaa mtoto kipofu. Sasa si wako na changamoto? Is that not a hardship? Si hiyo ni magumu ya maisha? Si hiyo ni magumu? Sasa wanafunzi wa Yesu wanauliza Yesu, Yesu, ni kwa nini huyu mtu alizaliwa akiwa kipofu? Unajua hata sisi wokovu tunajuanga ya kwamba mtu akipitia katika magumu ya kimaisha anapitia kwa sababu ametenda dhambi. Waokofu wanasemanga hivyo. Eh? Wewe hujawahi sikia ya kwamba mtu akianguka na gari, waokofu wengine wanasemanga ya kwamba alianguka na gari kwa sababu ni pigo, ni punishment, ni kuadhibiwa na adhibiwa na Mungu. Amen. Lakini leo nitakupindua kidogo tu, nikuambie sio wakati wowote mtu anapitia magumu kwa sababu ya punishment ya Mungu. Sio kuadhibiwa. Kuna magumu inakujanga katika maisha ili Mungu athibitishe nguvu zake kupitia hayo magumu. Amen. Yaani hii ni kama inamaanisha hivi. Wakati wewe unapopitia katika hali gumu, is like Mungu anakuanga na higher opportunity to glorify himself through that hardship. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wanafunzi wanamuuliza, sasa Yesu, ni nini ilifanya huyu mtu azaliwe akiwa kipofu? Ni nani alifanya dhambi? Ni yeye ama ni wazazi? Naye Yesu anawajibu vizuri sana. Anawaambia hii sio huyu mtu alifanya dhambi, wala sio wazazi wake walifanya dhambi. Hii ilifanyika ili Mungu siku moja aonyeshane nguvu zake. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa nikuulize, unaweza ukaniuliza, sasa mimi pastor, nikiwa katika hali ngumu, Mungu anaweza akaonyeshana nguvu zake namna gani wakati mimi ninachomeka, wakati mimi ninaisha, wakati mimi ninalala njaa, wakati mimi ninateseka? Ni vipi, ni ipi Mungu atatumia, ni njia ipi Mungu atatumia kuonyeshana nguvu zake wakati mimi niko katika mateso? Nikuambie leo, na kama wewe uko katika mateso, Ninakuambia siku ya leo ya kwamba that is the highest opportunity. That is the golden opportunity to God to manifest his power in that situation that you are going through. Bwana asifiwe. Hebu acha kutumia nafasi hiyo ulalamike mbele za Mungu. Hebu acha kutumia nafasi hiyo uanze kudoubt God, kuwa na doubting God. Unajua kuna mtu aliniuliza, "Pastor, kwani huanga ninaamini Mungu mgani? Kwa sababu nikiomba ndio ninapitianga magumu." Leo hii nitakwambia ni Mungu ameruhusu hayo ya kukute ili athibitishe na aonyeshane nguvu zake katika hali hiyo ambayo unapitia. Hey! Bwana asifiwe. Sasa mimi nimeishi kuwaambia ya kwamba nimeteseka katika maisha. Nimeishi kuwaambia hivyo. Hata mkesha niliwaambia hivyo ya kwamba mimi ni mchungaji mwenye amepitia katika jangwa ya kimaisha, mwenye ameona magumu, mwenye hata siku moja alifikiria ya kwamba yeye aliumbwa ili aishi katika maisha ya kuteseka. Nilishawahi waambia hivyo na nikawaambia my story. I think nikisema nikuwaambia about my story, my life story or my life history, maybe pengine munipatie hadi kachifu, kwa sababu it's an emotional story. Kumbe watu wa Mungu, ara nikienda kuongea unatazama sana microphone. Kumbe watu wa Mungu, kwa sababu nimeanza kusikia nina strain. Kumbe watu wa Mungu, Mungu aliruhusu yanikute siku ya leo nikiambia kanisa kuna Mungu, wanajua ya kwamba kuna Mungu. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Wakati yule kipofu alipopokea uponyaji wake, nguvu ya Mungu ilipatikana ama haikupatikana? Wakati alipoponywa na Mungu, Mungu alithibitisha nguvu zake katika hiyo hali ama hakuthibitishwa? Ama hakuthibitisha? Hivyo ndivyo kuko. Wakati Mungu atakavyokukomboa katika hiyo hali, ndivyo kutasemekana ya kwamba truly he serve a mighty God. Bwana asifiwe. Wakati Mungu atakapokukomboa katika hiyo hali, ndivyo watu watasema ya kwamba huyu mtu anamtumikia, anamwamini Mungu aishie. Ninapomaliza na hiyo, nataka niongeleshe yule mtu ambaye pengine anapitia magumu, lakini unafikiria ya kwamba ni wewe ulifanya makosa. Pengine unafikiria ni wazazi walifanya makosa. Hata kuna wazee wa kijiji wamekuja kukuuliza kama kuna mbuzi zimetolewa. Hata kuna wengine wamekuja kukuuliza kama umelipa jina ya nyanya yako, kana ni urihite ritwa, ni urihite ritwa, umelipa jina. Kama unaitagwa Wangari, ulimlipa mwenye anaitagwa Wangari. Na wanataka kukuonyesha ya kwamba unapitia yale ati kwa sababu ya jina. Leo hii nitakuambia Yesu amefanyika kuwa laana ili sisi tupate kubarikiwa. Haupitii yale kwa sababu kuna laana. Haupitii yale kwa sababu wazazi wako wamefanya dhambi. Haupitii yale kwa sababu umefanya dhambi. Lakini siku ya leo niko na ujumbe kwako. Mungu ameruhusu ya kukute. Mungu ameruhusu uyapitie ili aweze kujitukuza katika hiyo hali. Bwana asifiwe. Na wakati Mungu atakapokuwa anajitukuza katika hiyo hali, wengi watasema ya kwamba Mungu wake anamtetea, ya kwamba Mungu wake ameinuka kumpigania, ya kwamba Mungu wake ameinuka ajidhihirishe akiwa Mungu mkuu. Bwana asifiwe. So in that hardship, the God's power is being manifested. Are we together? Bwana asifiwe. Another thing ambayo inafanyanga Mungu aruhusu magumu yatukute ni hii. During the time of hardship, the testimonies are made. Katika Hali ngumu ya maisha, shuhuda zinatengenezwa. Shuhuda zinatengenezwa. Ambia mwenzako, testimonies are made during the time of difficulties. Kwani amelala jameni? Kama hamujalala nionyeshe, nionyeshe, nionyeshe. Are you getting blessed? Bwana asifiwe. Acheni niwaambie siku ya leo. Testimonies is a personal story of how God has worked in someone's life, showing his goodness and faithfulness. Ushuhuda, saa zingine kuna ushuhuda mara tatu. Shuhuda mara tatu. Saa zingine sisi tumeokoka huanga tunatoleana ushuhuda ya kuokoka. Na kama wewe ukinipigia simu huanga hauniambii umeokoka, huo ni ushuhuda na unahitajikana sana. Amen. Ushuhuda ya pili inakuanga kumtolea setani. The Bible says that we shall overcome him by the words of our mouth. Bwana asifiwe. That is the testimony. Na hii testimony hii ndio niko naye siku ya leo. Ushuhuda ya kuelezea matendo ya Mungu juu yako. Are we together? Amen. Siku ya leo kuna mtu anatayarishiwa ushuhuda. Na hivi karibuni atakuja kuitoa mbele ya hili kanisa. Mbele ya hili kanisa. Hallelujah. Bwana asifiwe. Mungu ako katika harakati ya kutengeneza shuhuda za watu. Shuhuda za watu. And one day, one day, woo, my God. Nakuambia utatoa huo ushuhuda na watu watasema kuna Mungu juu mbinguni. Bwana asifiwe. Hallelujah. Are you together? In the name of Jesus. Amen. Amen. Wewe unapitia hiyo hali. Ebu usibaduke. Ebu usitoke katika mikononi mwa Mungu. Mungu ameruhusu ikukute ili atengeneze shuhuda. Ili akutengenezee ushuhuda. Siku moja utatoa mbele za watu. Amen. And these testimonies at time, Mungu ako na ile tabia ya kutengeneza shuhuda zetu wakati kuna magumu. Wakati kuna magumu. Hakuna ushuhuda. Hakuna ushuhuda ambayo hutengenezwa wakati wa mazuri. Testimonies are made during the time of difficulties. Mwathani arogocwo. Kama uko hapa na unapitia katika magumu, wewe understand this one. This message belongs to you. Ya kwamba wewe after this hardship, baada ya magumu haya kuna shuhuda. Kuna ushuhuda. Mungu anakutayarishia ushuhuda. Na ninasema hii nikiwa chini ya nguvu za Mungu. Katika jina la Yesu. Wacha kuchukua nafasi hiyo ya kuteta. Wacha kuchukua nafasi hiyo umdoubt God. I'm telling you, after this you will testify the deeds of Almighty God in the name of Jesus Christ. Are we together? In the book of Psalm 66, Psalm 66 verse 13. Psalm 66 verse 13. Nataka tuwekewe tu pale. Ochieng, make sure ya kwamba una take quality video. The quality video. Psalm 66 verse 16. Sorry, verse 16. Tutaisoma pale. Inasema hivi. Nisaidieni kusoma. Want to go. Come and listen. All you who fear God, and I will tell you what he did for me. Tuseme na Kiswahili. Kujeni msikie, nyinyi mnayemuogopa Mungu, vile Mungu amenitendea. Huyu ni mtu ametengenezewa nini? Anachomeka chomeka, anasikia ya kwamba hii sitanyamaza naye, hii sio yangu peke yangu, hii sio zenye zinawekangwa. Bwana asifiwe. Hii sio yenye mtu ananyamazanga naye. Amen. Sasa anasema ebu wengine wasikie, ebu kanisa isikie. Sasa anawaita, anawaambia kujeni enyi watu mnayemuogopa Mungu. Sasa si hao ni waokovu? Nyinyi watu ambao mumeokoka, kujeni msikie.
vile Mungu amenitendea. Huo ni ushuhuda nataka kuwapa. Anataka kuwapa. Anataka kuwaambia vile Mungu ametenda. And let me tell you, behind this testimony ambayo iko in the book of Psalm 63 verse 16, the behind, nyuma yake Daudi alipitia mambo. Daudi walikuwa wametekwa nyara. Sasa wakati Mungu alipowakomboa kutoka utumwa in exile, Daudi anasema kujeni sasa msikie vile Mungu amefanya. Sijui wewe uko katika utumwa gani? Sijui uko katika hali gani. I'm telling you today, Mungu ananiambia nisemea, ananiambia kanisa ya kwamba such a testimony ambao Daudi alisema kujeni msikie vile Mungu anasema. Wewe one day utatuita, kwa sababu utaona vile Mungu amefanya. Sio ya kunyamaza naye, sio yangu peke yangu. Ni lazima nifanye wengine wajue matendo ya Mungu katika maishani mwangu. Oh God, may the Lord give you such an opportunity to come and declare the deeds of God upon your life in the name of Jesus Christ. Hallelujah. If you believe it, say amen. If you believe it, say amen. Hallelujah. Ninaona mtu akiwa amejishika hapa, ikiwa ni ishara ya hofu. Ninaona mtu akitokwa na machozi. Ninaona nyuso zimekujana. Ninaona watu wakiomba kuhurumiwa. Siku ya leo nitakwambia, you are in the process whereby your testimony is being made, and of late, hivi karibuni, huo ushuhuda utaunena mbele ya kanisa, mbele ya umati wa Mungu, katika jina la Yesu Kristo, in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hebu acha kuona kama wakati wako wa kuisha umefika. Hapana. Huo sio wakati wako wa kuisha. Ni wakati wako wa kutengenezewa ushuhuda na Mungu kwa jina la Yesu. Mimi hivi mnavyoniona nimetengenezewa ushuhuda na Mungu. Na watu wenye huninena na huko nje waache kusema ya kwamba pastor ananenaga kuhusu utajiri wake. Nitanena mpaka nikufe, niingie kaburini, kwa sababu haka kagari mnaonaga hapa ni ushuhuda. Ni ushuhuda. Mpaka basikeli sikuwa. Siku moja niliomba wa mama, niliomba jamii sa muji wanipatie ng'ombe zao niwe mchungaji. Oh God, mnaponiona nikivaa hii suti, sio kujigamba, ni ushuhuda. Mnaponiona nikiwa nimefikwa utukufu, sio kujigamba, ni ushuhuda. Kuna utukufu unajengwa, unajengewa ushuhuda. In that situation, hebu acha kulia, hebu acha kuhuzunika, hebu acha hiyo, hebu tengeneza uso wako, kwa sababu in that situation we will come up with a new testimony. In the name of Jesus Christ. Ambia mwenzako, there is a new testimony that is coming in my life. In my life. Hey, hallelujah. Ambia mwenzako, I'm about to receive new testimony. I'm about to receive new testimony. Mwambie hivyo, wacha kuniangalia. Mwambie, say it, say it, say it. In the name of Jesus Christ. Thank you, Jesus. Hallelujah. In the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. In the book of Psalms 40, Psalms 40, verse 2 and 3. Psalms 40, verse 2 and 3. Inasema maneno mazuri. Tusome sisi wote. Tusome sisi wote. One to go. He lifted me out of the slimy pit. Hiyo sasa ni mahali ulikuwa umewekwa. Mahali slimy ni mahali panyonge sana, mahali pakonde sana. Sasa unaona umewekwa mahali ambapo sasa hata kuingia ni shida. Kwa hivyo ni kukanyangwa, unakanyangwa uingie. Amen. Hebu sikia hii, sikia hii. Nataka usikie. He lifted me out of the slimy pit, out of the mud and mire. He set my feet. Tusome sisi wote, tusome sisi wote. He set my feet on a rock and gave me a firm place to stand. Tusome hiyo ingine ya tatu. Hii nataka tuisome with a loud voice. Tuisome sisi a loud voice. He put a new song. Oh, hallelujah. Tusome sisi wote. He put a new song in my mouth, a hymns of praise to our God. Many will see and fear the Lord and put their trust. Hey! Hallelujah! Ambia mwenzako new songs. New songs. New songs are coming. Bwana asifiwe. In the name of Jesus. Hebu nikuambie, hii ama huu ni ushuhuda. This is a testimony. This is a testimony. Daudi anatoa huu ushuhuda. Anasema ya kwamba kuna wakati Mungu alinitoa katika shimo telezi, mahali ambapo mimi nilikuwa nimewekwa. Mungu akakuja akanitoa katika hiyo shimo. Bwana asifiwe. May the Lord take you out of that situation in the name of Jesus Christ. Alafu tena verse 3 inasema, Mungu ameweka wimbo mpya katika kinywani changu, na wengi wengi wataona, wengi watasikia na watamtukuza Mungu, na watamtukuza Mungu na kumwamini Mungu. Bwana asifiwe. One of the benefits ya kwamba Mungu amekuweka katika hiyo hali ambaye unapitia siku ya leo ni kwa sababu there is a new song that he is preparing for you. Mungu anakutayarishia wimbo mpya. Wewe wachana na hizo nyimbo za kale, nyimbo za kusema ya kwamba nimeishiwa, nyimbo za upweke, nyimbo za kusema ya kwamba nihurumieni. Mungu anakuja kuondoa such a songs out of your mouth, and he is preparing a new song in your mouth in the name of Jesus Christ. If you believe it, Bwana asifiwe. Unajua siku hizi watu wakitoa wimbo mpya wanasema a new song is coming. Na wengine wanasema ya kwamba ninatafuta mwenye tunaimba na yeye, mwenye tutaka toa na yeye wimbo. The song ama wimbo ambaye Mungu ako tayari kuweka ndani ya kinywa chako haitakuwa na korabo. Wewe mwenyewe ndio utakaimba ile wimbo katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. So ninasema hivi, sababu ambayo Mungu inafanyaga atupitishe katika hali gumu kama hii, Daudi anasema nilikuwa katika shimo telezi, mahali pa huzuni, mahali pa unajua anaposema hii hazungumzi kuhusu shimo the physical one, anazungumza kuhusu hali, na anasema mahali nilipokuwa palikuwa pambaya sana, palikuwa pananiumiza sana, palikuwa pananipa hofu sana, lakini Mungu akanitoa. Na aliponitoa aliniumbia wimbo mpya. Mimi siyuko kwa ile shimo tena. That situation ambayo uko ndani yake, siku moja utaishi.